Ngoma inaanza mtaani, tunaona bidada mrembo kwelikweli, alikuwa ametulia hapa amepoa na nini. Ghafla akatokea mshikaji pale, akawa anataka kumsemesha pale. Alipomsemesha kale kibao, da, noma kwelikweli, imekuwaje? Basi bwana mwamba pale pale kazidi kuomba msamaha. Dada akasema kwamba naomba unisamehe kwa sababu mimi nilichokifanya sikutarajia kabisa. Mimi siwezi kuwa na wewe, mambo mengi unayonifanyia, unafanya mambo ya uchafu kabisa. Mimi naomba niache na maisha yangu, sitaki tena unisumbue, nakwambia sitaki tena unisumbue. Da, noma kweli kweli. Kwa mchizi hapo alikuwa anaomba msamaha kwa bidada, walikuwa ni wapenzi. Kwa hiyo mchizi amekosea, kwa bidada yeye hataki kumsamehe. Mwamba aliomba msamaha kweli kweli, kisha bidada pale pale akaamua ajikatae. Mwamba alibaki anaita tu, oh Beti, Beti, nisikilize basi, nisikilize, niache, chana mimi. Da, noma kweli kweli. Bidada ndani ya ndinga mbele. Da, huwezi kuamini. Mchizi alibaki anaita tu, gari hiyo kaondoka. Mchizi alibaki ameshika kichwa tu. Du, huwezi kuamini. Haya mapenzi bwana. Da, I say, mwamba akaona si tabu, akaona ajikatae, ila huku akiwa anaumia. Basi bwana, tukirudi upande wa pili huku tunaona bidada. Huyu bidada bwana ndio yule yule anaitwa Betty. Alikuwa zake ametoka supermarket na nini, kuchukua baadhi ya vitu vitu na nini pale supermarket. Alikuwa amepoa kweli kweli. Ni mrembo huyo. Ghafla akatokea mwamba fulani, akamshika usoni na nini. Da, noma kweli kweli. Kwa bidada yeye akaanza kugusugusa ile mkono, labda angalie kama anaweza kuwa anamfahamu. Da, I say, anakuja kugeuka. Da, huwezi kuamini, mwamba alishangaa kumuona mtoto mrembo kama huu. Oh, samahani, nilidhani kabla labda nimekufananisha, nikajua nakufahamu. Samahani sana, sikujua kama ni wewe. Oh, sijali, sijali kabisa. Oh, basi sawa. Okay, mimi naitwa John, sijui unaitwa nani. Oh, mimi naitwa Betty. Oh, jina zuri. Basi sawa, mimi acha nikachukue baadhi ya vitu. Okay, poa. Baadaye, poa. Basi bwana mwamba akapiga zake raundi na nini, akaamua aendelee na kilichomfuata. Du, noma kweli kweli. Dada anaonekana amevutiwa na huu mwamba kwa sababu ni mwamba mcheshi na nini. Da, noma kweli kweli. Dada alibaki kumchungulia yule yupo huko kashajikataa. Da, noma kweli kweli. Akiwa pale pale ndani ya gari hakuondoka bwana bidada, akaamua pale kumsubiri yule mwamba kama anaweza katokea pale. Alibaki anamsubiri kweli kweli. Kwa mwenyewe ndo huyo anatoka humo. Alikuwa amefuata baadhi ya vitu pale ndani. Kumbe alifuata maji mzee. Maji yenyewe kandolo. Da, bidada alicheka kweli kweli. Huyo mwamba anajikataa. Da, I say. Kumbe bwana, huu mwamba yeye alizani labda huu bidada anamfahamu. Kumbe ameparamia mtu ambaye hamjui. Da, I say. Mdogo mdogo, bidada akatoka ndani ya gari na nini, akaamua kumchungulia, anaangalia sehemu ambapo yule mwamba anaondoka. Da, I say, pale pale huwezi kuamini. Bidada akaanza kumfuatilia nyuma nyuma. Da, I say, mwamba huku yupo zake na nini, anatembea, hajui kitu ambacho kinaendelea, kumbe huko anafuatiwa na bidada. Je, anafuatilia kwa nia nzuri? Tutafahamu mbele. Basi bwana, wakaanza msako. Da, I say, akafika kwenye chimbo fulani, mwamba yule ndani ya nyumba. Da, I say, dada akawa bado anazidi kumfuata. Du, I say, akawa anaangalia mazingira yanatisha kweli kweli. Alafu huko anaona kama vile mazingira yananuka sana. Da, kisingitia huyu mtoto akishua kweli kweli. Da, I say, alizidi kumfuatilia huyo mwamba mpaka nyumbani kwake anapoishi. Huwezi kuamini. Ametoka huko huko supermarket. Yeye alikuwa anazidi kumfuatafuata. Akafika pale nyumba akagonga mlango. Da, I say, dada huyo anamfuata mwamba, anatoka mwamba ghafla akarudi ndani. Oh, usijali, hebu njoo njoo tuongee basi, usiogope. Da, noma kweli kweli. Mchizi alishangaa, mtu amemwacha kuwa alafu anashangaa dakika ngapi amefika hapa. Sasa vipi umepafahamu mje hapa? Sema oh, mimi kwanza nimekufuatilia tu pale ulipotoka, nikawa nakuja nyumba yako. Kwa ndio maana nimefika hapa. Usiogope, labda kazani mimi mtu mbaya. Oh, basi poa, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo mwenye, karibu sana, karibu. Jisikie kama upo nyumbani kwa sababu hapa ndo napochill, hapa ndo home. Da, brother alicheka kweli kweli kwa sababu yeye ni demu wa kishua ise. Kwa hiyo mazingira kama haya yeye hajazoea. Basi bwana, ndio kwa anasema hamna shida, mimi nimekupenda tu bure kwa sababu wewe ni mcheshi kweli kweli. Da, I see. Mama akasema poa. Basi poa, lakini kulikuwa kitu nataka nikwambie. Nataka jioni tuonane. Kuna mambo nataka tukaongee. Sawa? Nakuomba sana. Tuongee? Ndio. Fanya hivyo. Basi sawa, tutaongea sijali. Okay, poa. Bye. Sawa. Da, I say noma kweli kweli. Mwamba huyo, da, alichoka. Basi bwana, siku nyingine biada hakuchoka bwana. Na vifurushi mkononi kamtimbia mchizi. Mchizi alikuwa anaenda zake mishemishe, ghafla anaona bidada huyo akatokea. Da, noma kweli kweli. Hai, habari? Nimekuletea zawadi bwana. Vipi? Uko poa kabisa? Ah, niko poa. Oh, asante. Zawadi zangu? Ndio, zawadi zako hizo nimekuletea. Oh, Asante, asante sana. I say, bidada amemzoea sana mwamba. Da, noma kwelikweli. Paka analeta paka na zawadi kwa mchizi. Da, I say, hii ni mara ya pili anamtimbia mchizi. Basi bwana, mwamba akamwambia kwamba mimi naishi hapa, sijui kama wewe ulivyo, kama unaweza ukapoa hapo kwa sababu wewe hujazoea mazingira kama haya. Uko kama hapa kupendeza, poa tu tukae. Sawa, tukae hapa. Da, noma kwelikweli. Mchizi kachukua pale, kulikuwa kuna ndoo mbili na nini, akachukua mmoja akamwambia, "Oh, kaa hapo." Noma kweli kweli, akae kwenye ndoo. Oh, bidada huyu bwana ni wa kishua, zoea makochi na nini, sofa na nini. Hadi anashangaa kukalia kwenye manini. Da, I say. Basi bwana bidada kaanza kumwambia kwamba vipi, kwani unaishi peke yako? Mbona kila nikija hapa na kukuta uko peke yako? Ya, mimi naishi peke yangu kwa sababu hapa mimi nipo sawa, kwa sababu mimi ni mpambanaji, mimi nafanya kazi mishemishe du ndogo dogo. Kwa ndo maana nimechill hapo kwa muda, alright. Kwa niko peke yangu. Walizidi kupiga stori za hapa na pale, si unajua bwana, watu kama marafiki wakiwa wamepoa sehemu kama hiyo wanapiga stori za hapa na pale. Da, I say, basi mwamba akiwa anazidi kumfurahisha bidada, kicheko kama lote, meno yote yanaonekana. Da, I say, mwamba anamchania baadhi ya nyimbo zake. Da, noma kwelikweli. Basi baada ya siku bidada tena karudi kamtembelea mchizi pale home ambapo anaishi. Da, I say, mwamba akasema vipi, mbona kila siku nakuja wewe huaga ufanya? Da, I say, bidada kamuonyesha pale ishara ya upendo. Da, mwamba alishangaa mdomo wazi. Du, noma kwelikweli. Bidada akasema kwamba upendo ndio unasababisha nije kwako, sababu wewe nikiwa na wewe. Da, noma kwelikweli. Basi mwamba akaanza kujiachia pale, akasema mimi nakupenda kwa sababu wewe ni mrembo sana. Du, bidada akasema nakupenda pia. Du, noma kwelikweli. Da, I say, mwamba pale pale alivuruga akasema ni kicheko tu. Da, I say, pale pale kwa mwao watoke, walikuwa na safari zao bwana, wakatoke kwanza wakale bata. Da, I say, unajua bwana wapenda nao. Ah, say, mwamba kashajipatia mtoto huyo. Da, I say, unajua bwana wangu ukiwa na maisha ya chini alafu unapanda kwenye renji na hii mtoto mkali kama huyu, alafu ashakwambia nakupenda. Maisha duni tu. Da, noma kweli kweli, kasha ndinga mbele. Lakini huwezi kuamini pale pale kuna dinga ambayo ilikuwa inawafuatilia kwa nyuma. Ni dinga gani? Ngoja tuone. Da, I say, pale pale kwa anaondoka mdogo mdogo, mwendo wa kimahaba, ile gari kaje kapaki mbele yao. Da, I say, wakashangaa. Nani huyu tena? I say, akatokea mwamba. Hehehe, kumbuka huyu mwamba mwanzo kabisa wa hii video ndo alikuwa anamuomba msamaha Beti. Akamwambia toka ndani, naomba uniambie. He, huyu ni nani ambaye upo naye? Hebu brother njoo hapa kwanza. Du, naomba kweli kweli. Kwa siku hizi unanicheat, si ndio? Eh? Unaamua kabisa, yaani unanikataa, kumbe una watu wako unaotembea nao, si ndio? Eh? Mimi tumeongea mimi na wewe. Eh? Kwanza sikia, mimi huyu ndo niliyemtuma. Unasikia? Unaona? Kumbe bwana huyu mwamba ndo amemtuma. Mchiza ni rafiki yake, alimuita kumwambia kwamba shemeji yako mimi simuelewi. Kwa hiyo nataka nikutume ukamtongoze, uangalie kama atakukubalia. Kwa sababu mimi siku hizi simuelewi kabisa, simuelewi kabisa. Ni mimi nikamtongoze ya. Da, kumbe bwana huyu mwamba alimwagiza rafiki yake akamtongoze. Lakini mwisho wa siku mwamba naye kazama humo. Da, akamwambia wewe nimekuagiza kwamba nimekutuma kazi. Kwa nini umefanya hivyo? Eti kipenzi unamuelewa huyu? Mimi simuelewi kabisa. Unaona, wa mimi tushamalizana kabisa. Du, huwezi kuamini. Mwamba akapewa kazi, mwisho wa siku kamzunguka rafiki yake, katembea naye kweli kweli. Da, noma sana. Dada akasema kwamba mimi na wewe tushamalizana, kaa mbali na mimi. Mimi nampenda huyu mwamba. Kwa nakuomba usinifuatilie kabisa, achana maisha yangu. Dada kisha kaondoka. Du, noma kweli kweli. Hii inatufundisha kwamba yaani hata kama penzi lako hulielewi, usije ukamwagiza mtu kwamba akamtongoze mpenzi wako. Na ni kweli itakutokea kama ilivyomtokea huyu mwamba. Alimtuma rafiki yake akamtongoze demu wake, angalie kama kweli ni malaya, angalie kama anampenda kweli. Mwisho wa siku mwamba amezama. Basi huu ndo mwisho. Bye bye.